Ndugu zanguni, yuko Mikocheni kwa Mafele, nyumba 201 pale Mikocheni B. Kama mnaona watu mnaokaa Mikocheni B, mnaona kuna nyumba ambayo inajaa kama mapolisi wanalinda sana, Polepole yuko hapo. Wanafanya vitu vya kijinga vya kipumbavu. Mkisema mwachie Polepole atafanya nini? Mumwachie Polepole mmoja, mtapata faida gani? Mtapungukiwa nini? Na wauliza, kwa nini mnatesa watoto wa watu? Kwa nini mnafanya mauaji? Kwa nini mnafanya utekaji? Samia, na bado unakuja unatukana. Mambo yenu yote tunayajua. Najua nimeongea live, TC wote wako hapo, Samia yuko hapo, wote nyewe wote vimburu mko hapo. Acheni tabia zenu za kipumbavu, mauaji, utekaji, acheni. Mwacheni Polepole, yuko hapo Mikocheni B, mwacheni. Nasema tena, muachieni. Wazazi wake wanahangaika, mmemshikilia. Angalia mnavyohangaika, mnampeleka huku, hamjui mpeleke wapi, hamjui mfanye nini, hamjui mpeleke nchi gani, hamjui nini. Kwa nini msimwachie? Ni Polepole ni mmoja tu. Kwa nini msimwachie kwamba nenda? Mtapungukiwa kitu gani? Mtapungukiwa nini? Samia, Samia utapungukiwa nini? Wewe Mafere utapungukiwa nini? Unakaa unazunguka na mtoto wa watu kama una akili nzuri. Abdul unapata nini? Wewe Sumai, ingekuwa ni ndugu zenu, mmeua wangapi? Badilikeni, acheni hizo, ni laana zinazidi kuwafuata. Na waambieni mtakufa vibaya. Najua mtajiuliza Rachel anajua vipi, inakuwaje, inakuwaje? Ngoje niwaambie. Nikiwaambia hivi, mimi antena yangu inazunguka masaa 24. Ninamaanisha satellite yangu iko 24 hours. Ninamaanisha hivyo tu. Nimeongea, nimesema hivi, vyote mlivyokuwa mnafufua, mnafukua makaburi, mlikopeleka, mlikochoma, vyote video ninazo. Sasa mtajiuliza ni nini? Ninaongea kitu ambacho ni real, ambacho naweza nikawaambia kama serikali mnisikilize. Acheni mauaji. Hizo pesa mnazofikiria kumua nani, mua nani, mua nani, acheni. Wekeni maendeleo. Wekeni maendeleo, muone kama mwananchi ataongea. Acheni mauaji, acheni utekaji, acheni watu waongee. Polisi, acheni kuonea watu, acheni. Muone kama kuna mtu ataongea, atasema wow. Wow. Lakini kwa vitu mnavyoplani kila siku, ndugu zanguni, labda mtaua Tanganyika nzima. Watu wataongea, watu watawasema na tutatua siri zenu zote. Acheni.
Kila mara ninaposisikia habari za Polepole, yule ambaye huwa nahurumia sana sana ni mamake. Mamake Polepole amekapitia sana tangia mtoto wake Polepole aweze kukamatwa na Samia Suluhu Hassan. Mmemsikia Rachel vile ambavyo amewaambia. Kila ambacho Polepole anafanyiwa ni kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda ngine, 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 ambapo hatujui kila ambacho wamempangia huyu Polepole. Maana sioni sababu ya kuhamisha leo mtu kutoka kituo kimoja kwenda kingine hadi kumpeleka kwa nyumba ya Abdul. Wanaenda kumfanyia nini? Na ndio maana mimi nilikwisha kuwaambia kuwa kile ambacho Polepole anakipitia ni kigumu sana. Yale ambayo ameyapitia katika mikono ya Samia Suluhu Hassan ni magumu sana. Na mjue kuwa si yeye peke yake. Watanzania ni wengi sana ambao sasa hivi vile tunaongea wanateswa na Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Na ndio maana mmeona Watanzania wameamua, wamesema kuwa liwalo na liwe, kama ni kutuua Samia tuue na utumalize. Lazima tutatokea na lazima tutaandamana hadi tuhakikishe kuwa umeondolewa mamlakani. Watanzania wana uchungu, Watanzania wanaomboleza kwa sababu wengine hadi sasa hivi hawajawahi pata miili ya wapendwa wao ambao waliuliwa tarehe 29. Watanzania hawajafurahishwa na uongozi wa Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tunawaona kila kuchao wanatafuta mbinu, kila siku wanatafuta njia ya kuweza kumuondoa Samia Suluhu Hassan mamlakani. Na hivi leo tunajua kuwa Watanzania wako katika ile harakati ya kujipanga, ya kujiandaa ili kuweza kutokea kwenye mitaa na kuandamana maandamano ya amani na maandamano ya kutafuta haki na uhuru wao kama Watanzania. Sijui kama raundi watatoboa, maana tumewaona wakiwa wamejaribu sana zaidi ya mara moja, lakini Samia Suluhu Hassan akawabana, akawafungia ndani, akawaogopesha, akatoa vitisho hadi wakaogopa. Ila tu hatujui kama raundi hii wataamua na waamue kweli kutokea kwenye maandamano. Lakini iwapo chochote kile kitatendeka pale Tanzania, mimi nitawaletea hapa hapa kwenye YouTube channel. Na ndio maana na kuomba kama hujasubscribe, hakikisha kuwa umesubscribe, maana habari zote utazipata hapa. Maandamano ni kesho, na kuna fununu kuwa huenda hata hayo maandamano yakaanza leo leo, na ndio maana nakwambia habari zote niko nazo, na ikiwa yataanza leo leo ama kesho, na chochote kile ambacho kitaendelea utakipata hapa. Watanzania wako na shida, na unajua mara nyingi ni vigumu sana kupata habari ya kile ambacho kinaendelea pale Tanzania. Kwa sababu gani? Watanzania wamebanwa na Samia Suluhu Hassan, hawana hata ile haki ya kuzungumza, na ndio maana unapata sisi tutawaletea hizo habari hapa hapa, angalau tuweze kuona kuwa Watanzania pia wamesaidika, ambao ni Watanganyika. Najua kuna siri kubwa sana iko pale Tanzania, ambapo Tanzania imejigawa, kuna Zanzibar na kuna Tanganyika. Nami nilikwisha kuwatengenezea video nikawaeleza vizuri kile ambacho kinaendelea. Wazanzibar waliweza kujitenga na kukaa kivyao kabisa. Sasa wale ambao wanaendelea kuumia ni Watanganyika. Watanganyika ndio wameachiwa hii serikali ya muungano. Watanganyika ndio wameachiwa uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Watanganyika ndio wanaendelea kuteswa na Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana leo hii Watanganyika wameamua kuwa ni lazima tuinuke, tupige kelele, tuweze kusaidika. Maana hawa akina Polepole, hao ni watu wao, hao ni mandugu zao ambao wamefungwa. Akina Tundu Lissu, kiongozi wao ambaye walikuwa wanamtaka aingie mamlakani, amefungwa. Na ndio maana nakwambia Tanzania ina shida. Samia ameleta shida Tanzania, na ni shida kubwa sana ambayo wanataka kuona jinsi ya kuitatua. Hebu tuendelee kuwaombea.